Mtazamaji, hizi ni habari za Bango na kama kawaida tunakuambia kwamba tunakuletea the latest updates zinazohusu wasanii wa Bango, na kama ndo kwanza unatazama video zetu, basi make sure unafanya kweli na like na kusubscribe ili kwa kwanza kabisa kupata video zetu mpya mpya. Na leo hii mtazamaji, tumefika hapa Vyombo Records ambako ndiko kwenye recording studio ya Fadhili Bavyombo, na tukiangalia sasa hivi ni saa 11 na kama na nusu hivi, na tulikuwa tumearifiwa na Tiger kwamba Bavyombo leo atakuwa na recording session. So kwa hivyo tuko hapa mtazamaji, ili tuweze kabisa kufanya mahojiano naye Fadhili Bavyombo hapa. Na kumbuka kwamba huwa tunakuletea the latest updates ili uweze kujua maisha ya wale wasanii wa Bango kama maisha yao yako vipi pale. Basi make sure na like na kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu mpya mpya. Hapa tunaingia kwenye studio yake Fadhili Bavyombo. Mambo vipi bro?
Poa, vipi?
Safi.
Hamsemi kama maji.
Tumeamua tukuvamie leo.
Hapana bwana. Niko na session saa hizi ndugu zangu. Niambie.
Basi naomba kupata muda naye.
Dakika ngapi ndugu yangu?
Dakika kama 5 hivi. Ha?
Umeingia ndani?
Bado tujaingia. Ndio tulikuwa tunaingia ndio tukakuona unakuja hivi.
Poa, niambie.
Na producer akatuambia kwamba ni mtu ambaye uko very busy sana.
Bana, hata nimekuja na session hapa ya masaa 2 alafu huyo hapaondoka hapa. Niambie.
Vipi shughuli lakini?
Mimi nashukuru sana ndugu yangu, Mungu anasaidia kila kitu.
Kabisa.
Sana.
Kabisa. Na sasa hivi nataka kuuliza maswali mawili matatu pale kuhusiana na anniversary ya HOSINI Band. Na HOSINI Band sasa hivi kuna miaka mingapi?
Miaka 6, imeingia miaka 6. Inaingia mwaka sita, mwaka wa sita mwezi wa pili hapo.
Na tokea HOSINI Band ilipoanzia pale, unajivunia nini sasa hivi?
Ule ukweli ndugu yangu, najivunia mambo mengi sana kwa sababu unajua tulianza from nothing na sasa tuko na something. So naweza sema tumepiga hatua sana kwa sababu tulianza tangu hatuna hata vyombo mpaka sasa tuna vyombo vyetu, unaona eh? Mpaka HOSINI Band imezaa Vyombo Records, unaona? Imezaa vitu vingi sana, imezaa ofisi na sasa kuna nyumba yetu ya mazoezi pia tunaendelea kuijenga. So nashukuru Mungu tu bro.
Na toka ulipoanza HOSINI Band pale changamoto zimekuwa zipi?
Changamoto ni nyingi sana unajua. Unajua kama mnaanza mwanzo ni mgumu, so unajua pia. So mwanzo kidogo kulikuwa na challenge nyingi sana. So hata nikianza kueleza hapa nafikiri tutashinda hapa. So challenges zimekuwa, but tushukuru Mungu tumezipita, zingine bado zinakuja hivyo hivyo tu, lakini tunapambana. Lazima upambane ndio.
Tupatie historia fupi ya HOSINI Band toka ilipoanzia hadi sasa pale ambako imefikia.
HOSINI Band imeanza 2017. 2017 ilianza nikiwa na wenzangu wengine ambao mpaka saa hizi siko nao, wengine walijipita huku na huku na huku. So nikabaki mimi peke yangu. HOSINI Band tulianzisha tu kama mzaa mzaa tu, tulikuwa tumekaa washikaji ambao kila mmoja kwa bendi yake. So pale mimi nikatoa kama msemo, jamaa sisi hapa tulipo hatuwezi form band hapa. Jamaa akasema huyu ni drummer, huyu ni keyboardist, tutengezeni band. So tukaifanyia kama mtani tu. Alafu baadaye tukaja tukajipata tuko serious mpaka tukatengeza jina. Kwanza nashukuru Mungu ile jina la HOSINI nimelitoa mimi. So ndio mpaka leo bado niko nalo. Tukaja baadaye tukaja tukatengana kwa sababu unajua binadamu uko sana. Tukatengana hivi na hivi na hivi, lakini mimi nikasimama imara na mpaka leo bado niko na HOSINI Band.
Wale massive support ambao mashabiki na wale wapenzi wa HOSINI Band wamewapatia, unawaambiaje mashabiki?
Mimi nawaambia kwamba nawapenda sana na waendelee kutusupport, watu support, watu support, watu support. Yaani bado tunahitaji support yao. Bado safari ni ndefu, bado tunapita. Hata saa hizi ilikuwa inaelekea kwenda kuwaimbia nyimbo yao mashabiki. Then nitaitoa nafikiri next week, nitaitoa Monday.
Na hii anniversary itafanyika tarehe ngapi?
Itafanyika tarehe 4 pale Kienyeji, All White Party na walika. Yaani ukipata njoo, ukikosa njoo, si lazima tu ya white sana. Ukikosa ya white wewe njoo tu hivyo hivyo. Lakini all white party ukivaa white pia itakuwa vizuri zaidi kwa sababu usiwe odd one out.
Ndio, na hii anniversary itahusisha wasanii gani na gani?
Anniversary tuko na Mzee Ngala, tuko na Kaya, tuko na HOSINI mimi mwenyewe, tuko na Balitora, tuko na hip hop ya Mjita, unaona eh? Pia nyinyi habari za Bango na waalika, Msanango FM atakuwa ndani. Mambo mengi, wasanii wengi akina MC Chengo, Producer Tiger wote watakuwa pale ndani yani. Kuna wale TikTokers, tutakuwa na kina Ruby, tutakuwa na kina Linda, Phoenix, wengi. Hata nimejaribu kuongea na Mama Fatma. Pia ameniambia kwamba anaweza kuwa ndani, anaangalia programu yake then aniambie.
So kwa hivyo hii anniversary umeamua kufanya tofauti kabisa.
Tofauti sana, tofauti. Tofauti.
Hebu tupe fixture pale kwa ile anniversary itaanzia vipi pale?
Nilipanga jana hiyo kitu, na wacha niangalia hapa. Oh, hiyo anniversary itaanza saa 2. Mzee Ngala ataanza sababu yeye ndo kama mwanzilishi, aje HOSINI, aje Kaya, aje tena Mzee Ngala, Msenangu FM waongee, tukate cake kidogo. Habari za Bango pia nawalika muongee pale, then tumpishe Baditora, tumpishe Young Njita, alafu turudi tena HOSINI BAND ambao ndo host, turudi Kaya, alafu tumalize na Baditora, alafu tuachie watu madebe baadaye. Sasa asubuhi hiyo mimi nitaondoka kienyeji saa 3 asubuhi.
Sasa hivi ambako umesema HOSINI BAND inaadhimisha miaka 6. Sasa hivi unahisi kwamba HOSINI BAND imefikia ndoto zake?
Siwezi sema tumefikia ndoto zetu kwa sababu bado tuna mengi tunahitaji ambayo hatujayapata na tunajaribu kung'ang'ana ili kuyapata. So tuna imani inshallah tutayapata. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutayapata. Bado hatujafikia ndoto zetu lakini tunaelekea.
Na dream kubwa ya HOSINI BAND ni gani?
Dream kubwa ya HOSINI BAND ni kuwa na branches za HOSINI BAND Kenya mzima. Kwamba tukihitajika Nairobi, tukihitajika Nakuru, tuwe hatubebi vyombo wala nini. Alafu kila mmoja anaenda pale akiwa ana gari lake, vyombo viko huko, usawa eh? Alafu kama ni mashow tuna organize ma concert, acha hizi show ndogo ndogo. Tunataka Hosini at 7 mwaka ujao tuna organize concert sasa. Unaona eh? Alafu Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba mpaka inafikia kiwango tunafanyia mashabiki wetu free. Unaona? Hizo ndio dream zetu, lakini kwa sasa hii hatujafikia huko, so tunang'ang'ana, lakini na imani tutafika.
Na anniversary ya kwanza ilifanya Malindi, hii nayo inafanya Malindi. Mbona umezifanya sana Malindi hizi anniversary zako?
Kwa sababu huku ndiko nilipoanzia hiyo band yangu. Show ya kwanza nikianzisha HOSINI BAND ilifanyika Malindi. So naupa huu mji heshima yake.
Ndio, na kuhusiana na anniversary ambayo itafanyika tarehe 4 hapa Malindi hapa, unaombaje mashabiki kuhusiana na hiyo anniversary?
Waje kwa wingi, waje kwa wingi, waje kwa wingi, watupe support, waje kwa wingi, washerekee mziki pale. Maana alafu pia waje mapema, kutakuwa na nyama pale, mbuzi, ng'ombe, alafu usiku tunakata keki pamoja, tunakula nini na nini. Yaani itakuwa more fun.
Mbuzi ngapi vile?
Mbuzi kwa saizi nimepata 8 na ng'ombe moja.
So itakuwa bonge la shughuli.
Ah, shughuli mazee. Sinakwambia mimi.
Nasema asante sana kwa muda wako, najua kidogo tumekuvamia pale, tumekupata tu ghafla ghafla. Na tunakutakia kila laheri pale unaposherehekea anniversary yako. Unaongoja watazamaji wa Habari za Bango pale.
Habari za Bango jamani, sisi ni mandugu, tusapotiane. Habari za Bango pia ni vijana wenzetu ambao wanazidi kutusupport. So endeni pale YouTube, subscribe kwa channel yao, like, comment, share. Unaona eh? Alafu pia usisahau kwenda pale kwa YouTube yangu pia subscribe, like, comment, kila kitu, kila kitu yani. Yeah.